Nilisoma kwamba kuna faini ya shilingi, faini imeongezeka kutoka shilingi milioni 4 mpaka milioni 15. Mimi niombe hii wizara iliangalia upya kwa sababu kiuhalisia ni jambo gumu sana kulitekeleza. Leo unataka kuniambia mtu ambaye hajatoa risiti anatakiwa kulipa milioni 15 kwa kosa la kutotoa risiti. Mfanyabiashara huyo unakuta duka lake lina thamani ya milioni 10 tu, alafu wewe unamdai milioni 15 kama faini. Hili jambo mliangalia kwa sababu halina uhalisia. Ukusanyaji wa kodi kwa sasa ulivyo hauna uwiano. Leo wakusanyaji wazuri wa kodi, walipaji wazuri wa kodi ni watumishi. 100% watumishi wanalipa kodi. Hakuna namna wanaweza kukwepa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niwe mchangiaji wa kwanza jioni ya leo niweze kuchangia hoja mbili zilizoko mbele yetu. Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyofanya kazi. Kwa kweli sisi Watanzania tunasema mama anatutendea haki. Zaidi tunamwombea mama aendelee kuchapa kazi na tunamtia moyo kwamba kazi anaiweza na Watanzania tutaendelea kumuunga mkono. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Waziri wa Fedha pamoja na Waziri wa Mipango pamoja na wasaidizi wao wote wa wizara husika kwa namna walivyowasilisha hoja za wizara hizo hapa mbele yetu. Kwa kweli hotuba yao ilikuwa nzuri na ni hotuba iliyoshiba. Na mimi nianze kwa kuunga mkono hoja iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze moja kwa moja kwa kuchangia kwamba sisi Watanzania tunategemea kilimo kama uti wa mgongo. Watanzania wengi ni wakulima na tunategemea kilimo kwa kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapozungumzia kilimo kwa Tanzania, maeneo mengi hasa wakulima wadogo wadogo wanategemea kilimo kwa kila kitu. Mkulima anategemea kilimo kwa ajili ya kusomesha, mkulima anategemea kilimo kwa ajili ya mahitaji yake nyumbani, mkulima anategemea kilimo anapoumwa ataenda hospitali kwa kutumia kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi hiki ndio wakulima wanavuna, lakini jambo la kusikitisha wakulima wanalia kwa sababu bei ya mazao iko chini sana. Katika maeneo yetu leo gunia kilo 100 inauzwa shilingi 35,000 mpaka 50,000, kitu ambacho ni kilio kwa mkulima yoyote, kwa sababu gharama tunayotumia katika kilimo ni kubwa ukilinganisha na gharama ya kwenda kufanya mauzo. Kwa hiyo mkulima anapata hasara badala ya kupata faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wizara ilituahidi hapa wakati wa bajeti ya Wizara ya Kilimo kwamba watakwenda kufungua vituo vyetu vya NFRA. Mimi niombe jambo hili liende kwa haraka sana, kwa sababu mwaka jana wakulima walipata faida kwa kuuza mazao yao kuanzia shilingi 86,000 mpaka 98 kwa sababu waliuza kwenye vituo vyetu vya NFRA. Lakini kwa sasa hivi hali ni mbaya. Mkulima anapoenda kuuza gunia shilingi 50,000 haitoshi hata hela ya kwenda kulimia kwa jembe moja la kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona ni kwa namna gani wakulima wanaendelea kurudishwa nyuma. Kwa hiyo mimi niombe serikali itupie jicho swala hili hasa kwa wakulima wadogo wadogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisoma bajeti ya Wizara ya Fedha ukurasa ule wa 126. Waziri amesema hapa kwamba watatoa unafuu kwenye ushuru wa forodha katika zao la ngano. Ni jambo jema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ushuru unapungua kutoka 35, asilimia 35 kwenda kwenye asilimia 10. Si jambo baya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie wakulima wetu wa ndani, hali yao itaenda kuwaje? Kwa sababu nasema haya, mwaka jana wakulima walipata hasara sana, hasa wakulima wa ngano. Wapo wakulima kama Ngano Limited aliteketeza tani 5,000 kwa kukosa soko, zao lile liliharibika. Sasa tukienda kwa staili hii kwamba wanaoleta zao kutoka nje automatically watauza kwa bei ya chini, na huyu wa ndani amelima kwa gharama kubwa, anapoenda kuuza kwa bei ile ya chini anapata hasara. Kwa hiyo yeye atataka kuuza kwa bei ya juu ili apate faida. Sasa zao lake litanunuliwa na nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kwa mpango huu wa wizara uliokuja nao waende kuangalia pia na wakulima wetu wa ndani ili na wenyewe waweze kujinyanyua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali kwa makusanyo mazuri ya kodi. Lakini niweke pia angalizo. Ukusanyaji wa kodi kwa sasa ulivyo hauna uwiano. Leo wakusanyaji wazuri wa kodi, walipaji wazuri wa kodi ni watumishi. 100% watumishi wanalipa kodi. Hakuna namna wanaweza kukwepa. Lakini wako wafanya Vizuri. Lakini wako wafanyabiashara kwa siku ana uwezo wa kuingiza shilingi 20,000. Huyo kwa mwezi tunakadiria kwamba ana uwezo wa kupata shilingi 500,000, halipi kodi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wizara iangalie namna ambayo itaweza kubalance kwamba kila Mtanzania anaweza kulipa kodi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iweke utaratibu mzuri wa kurahisisha ukusanyaji wa kodi. Sasa hivi tunategemea ukusanyaji wa kodi kwamba kila wala wafanyabiashara ambao wanatakiwa kukusanya kodi wanategemea mashine ya EFD. Zile mashine ya EFD, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitoka hapa bungeni tufanye utafiti, twende kwenye maduka 10, ni maduka 7 utakuta wanakwambia mashine zimeharibika. Maduka matatu ndio unakuta kuna kutoa risiti. Tunadai risiti kule, lakini mashine zimeharibika, mtandao uko chini. Hao wote ni wakwepaji wa kodi. Lakini wakati mwingine hata tunaenda kuwaonea wafanyabiashara, mashine zinaharibika kweli, je, wanapata service wapi? Mfano ndani ya mkoa wangu mimi, unatoka wilaya ya Kiteto, wilaya ya Babati, wilaya ya Hanang mpaka wilaya ya Karatu, unaambia mashine ikiharibika service anaenda kufanyia Arusha. Huyu mfanyabiashara afunge duka kutoka Kiteto aende mpaka Arusha akafanya service, ametumia shilingi ngapi kwenda, amekula wapi, amelala wapi? Kwa hiyo niombe wizara irahisishe upatikanaji wa huduma wa mashine EFD kama kweli tuko serious katika kukusanya kodi. Lakini kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara hawa wanapotumia zile mashine za EFD, wakati mwingine wanapata changamoto, mashine zile hata upatikanaji wake ni wa shida. Kwa hiyo niombe wizara ibuni namna nyingine, aidha kwa kutumia hata simu watu walipe kodi, watumie printer kulipa kodi. Sasa hivi kodi, mambo ya kutoa risiti, ukienda supermarket kubwa hapa nchini hakuna namna unaweza kudai risiti. Risiti wanatoa bila hata kudai, lakini kwenye maduka yetu hawatoi kwa sababu utaratibu wa kulipa kodi haujawa ni uzalendo kwa kila Mtanzania, kwamba mtu anatoa analipa, anakupa risiti pale ambapo unamdai, usipomdai hakupi. Ni utamaduni ambao Watanzania bado hatujajijengea. Kwa hiyo mimi niombe serikali iangalie namna ya kurahisisha kwamba hizi mashine za EFD zinapatikana maeneo yote, lakini kwa urahisi. Hata yale makampuni ambayo yana supply hizi mashine wafuate wafanyabiashara kwenye maeneo yao, lakini gharama zile za utengenezaji za service ziondolewe ili mashine hizi zitengenezwe zinapoharibika, badala ya mfanyabiashara kuona uchungu kwamba anaenda kutengeneza mashine kwa shilingi 80,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana wizara iliangalia hili ili walao ulipaji kodi uwe rahisi kwa kila Mtanzania. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisoma kwamba kuna faini ya shilingi, faini imeongezeka kutoka shilingi milioni 4 mpaka milioni 15. Mimi niombe hii wizara iliangalia upya kwa sababu kiuhalisia ni jambo gumu sana kulitekeleza. Mfano, leo unataka kuniambia mtu ambaye hajatoa risiti anatakiwa kulipa milioni 15 kwa kosa la kutotoa risiti. Mfanyabiashara huyo unakuta duka lake lina thamani ya milioni 10 tu, alafu wewe unamdai milioni 15 kama faini. Hili jambo mliangalie kwa sababu halina uhalisia. Tuweke faini ambazo kila Mtanzania anapofanya kosa ana uwezo wa kulipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niishukuru serikali yangu, niishukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ilitutengea shilingi bilioni 5.4 kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la Tanzanite. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme masikitiko yangu mpaka sasa ujenzi wa lile soko unasuasua kwa sababu fedha hazijapelekwa. Mpaka sasa tumepewa bilioni 3.3 kwa ajili ya kujenga lile soko. Kwa hiyo niombe serikali itupelekee fedha ili kukamilisha huu ujenzi wa soko, kwa sababu wafanyabiashara wetu wa Tanzanite wamekosa imani, wamepata hofu, hawana amani tena, kwa sababu wanafanya biashara akijua soko lile halitakwenda kujengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pointi ya mwisho ni swala la umeme. Sisi kule mkoa wa Manyara umeme umekuwa na tatizo kubwa, hasa kwa wilaya za Hanang' ambao wanatumia laini moja. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, najua dakika zimeisha, niombe sana serikali itupelekee substation pale Hanang', kwa sababu umeme ukikatika Babati laini ni moja, unakatika mpaka Hanang', vijiji vyote vinakuwa havina umeme mpaka Mbulu. Kwa hiyo niombe sana substation ikajengwe pale ili Watanzania na wananchi wote wa Hanang' waendelee kupata huduma za umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa muda.
Asante sana.